Kuna mtu amebadilisha mwelekeo wetu wa kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama mtu amesikiliza, kama ndio umelipa umepokea mafao yako, alafu ghafla sukari na presha wakaja. Walikuwa wapi kabla hujaanza kulipa mafao? Maana kuna mtu alikuwa amewashikilia mahali. Sasa amewasukuma, nendeni kwake ili asije akala chakula cha neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kimetokea? Kuna mtu amembadilisha mwelekeo, wakati mbingu zimesema apate mafao akiwa na nguvu, aendeshe miradi ya familia, aweke msingi wa familia. Maana wakati anafanya kazi alikuwa na kazi ya kusomesha watoto, hajajenga. Hela imekuja ili ajenge, hela imekuja ili afya iimarike, hela ghafla imekuja, unakuja kujua sukari na presha na kuongozana. Wanaenda tumekuja kukaa na wewe kuanzia leo, ruhusu tena kula chakula kizuri, unaendelea kubaki na chukuchuku kama vile unasomesha milioni 100 na ngapi ziko kwenye akaunti, alafu unaanza kula chukuchuku kweli? Umebadilishwa tu, afya yako imepelekwa mahali pengine. Wakati ukiwa una hela, afya yako ni njema, hela imekuja, afya imeharibika. Si tukatae hiyo roho, tuwapelekee waliotubadilishia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na mtu mmoja tulikuwa tunaongea siku moja, akaniambia mama yangu amekuja bwana kutoka mkoani, sukari bwana, sukari, sukari. Kule mkoani, sasa sitaje mkoa, sio mkutano wa nyumbani. Kule mkoani alikotoka, madaktari wamemwambia kwa hili vipimo vya kwetu vimeshindwa, nenda kidogo upeleke rufaa KCMC. Kwa sababu kuja KCMC tukakutana huyu mtu ananiambia hali ya mama yangu ni mbaya sana, na hapa nataka kujiridhisha tu hali yake itakuwaje. Nikamwambia kuna mtu bwana, mama yako haumwi, ila kuna mtu tukabadilisha nini, kuna mtu kabadilisha tukamwelekeo kidogo tu, tukikashughulikia hapo mama anakuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa